Akili unaweza ukaitazama kwa jicho ambao tuseme kwamba ni pana sana hii tunapoongelea kuhusiana na swala la afya ya akili. Katika maisha ya kila siku afya ya akili imekuwa ni msingi bora kwa taifa na duniani kote, kwa sababu mambo hayawezi kwenda mbele pasipo afya ya akili.
Okay. Sawa.
Afya ya akili, kuna WHO, World Health Organization, elfu mbili na ya shirika la afya duniani 2022 walijaribu kudadavua kwa namna ya kwamba ni hali ya ustawi wa kisaikolojia, kihisia, kijamii unaomwezesha mtu kutambua thamani yake au kutambua uwezo wake alionao, kuweza kukabiliana na changamoto za kimaisha, kuweza kuingiliana na jamii ya pamoja na kufanya mambo yenye tija katika jamii.
Shirika la Afya Duniani hilo.
Waliweza kuitazama kwa namna hiyo kuhusiana na afya ya akili.
Umetaja hisia?
Nimetaja hisia, nimetaja kutambua uwezo wa mtu alionao binafsi pamoja na kukabiliana na changamoto zinazoikumba katika jamii au changamoto zinazoweza kumkumba katika jamii. Huyu mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kutatua changamoto, atakuwa na uwezo wa kufanya vizuri kwa ubora, huyu mtu katika jamii tutamtambua kwamba ana afya ya akili.
Ana afya ya akili.
Ijapo yeah, vice versa is true.
And vice versa is true. Okay.
Yeah, lakini pia tunapoitazama